Ujambo mwana sports wa BBS Media, mimi ni Yusufu Jayara, niko na Nasri Alfani Ngumi Jiwe. Tuzungumze kidogo masuala ya kimichezo. Kaka, mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Bana, tuanzie hapa. Juzi kati nimeona interview yako ukiwa unasema kwamba ni jana ilikuwa sema kwamba Simba wanatafuta kichaka cha kujificha wanapozungumza kuhusu marefali. Pengine kwenye hii issue ya marefali, wewe huoni kama kuna namna ambavyo Simba amenyongwa? Kwa sababu kwenye mechi ambazo analia ni kweli, hata wewe umewahi kuthibitisha kwamba hapa refa ameteleza.
Sasa unajua wote tunakubaliana kwamba ligi yetu ina madhaifu ya marefari na kila timu unaweza kukuta mechi imeonewa na kuna mechi nyingine ambayo imenufaishwa. Unaweza ukazungumza udhaifu wa marefari in general kwenye ligi yetu na ukawa na hoja ya mashiko, lakini sio kutumia kichaka hicho kujificha wewe kwenye mipango yako ambayo umekwama. Mfano ukirudi of course Zanzibar, Simba walinyimwa goli la halali, lakini kwenye mechi hiyo hiyo pia Young Africans walinyimwa nafasi ya kufunga kwenye tukio la Prince Dube, na adhabu zilizotoka hakuadhibiwa tu, haikutoka adhabu tu kutokana na goli la Suleiman Mwalimu, lakini ilitoka adhabu hata kwenye nafasi ya Prince Dube. Lakini kuna mechi zingine ambazo kama ambavyo Simba anaweza akatengeneza hoja kwamba alinyimwa goli na mpinzani wao Yanga anaweza akatengeneza hoja za namna hiyo. Mfano kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, mechi ambayo ilichezwa Dodoma. Kuna goli ambalo Mwanengo alifunga lakini line akaweka offside na ule line akafungiwa michezo mitano. Kwa hiyo je, na Yanga nao waanzishe tena hoja za kwamba tulinyimwa goli moja kule Dodoma ambalo lingeweza kutusaidia kupata alama mbili za ziada kutoka ile alama moja walioipata. Lakini vipi kwenye game yao dhidi ya Azam ambayo ile ya mkondo wa kwanza ambao waamuzi walifungiwa kutokana na tukio ambalo Yanga alinyimwa penalty la Dube dhidi ya Fuentes. Nini Yanga nao waanze kulalamika juu ya zile alama mbili ambazo walizidondosha dhidi ya Azam? Na ni hivyo hivyo pia kwa Simba ambao wanaweza wakatengeneza hoja kwenye mechi yao dhidi ya Young Africans, lakini nao kuna mechi zingine ambazo wamenufaika hawazungumzi. Mfano mechi ambayo ya mkondo wa kwanza yao na Singida walishinda 2-1. Singida walinyimwa penalty ya halali na refari alifungiwa, sio kwamba hakufungiwa. Na ni hivyo hivyo pia kwa Yanga, kuna sehemu walinufaika unakuta au waamuzi waliadhibiwa. Mechi ya Mashujaa ya mkondo wa kwanza ya Mashujaa na Simba, goli la kwanza kuna penalty ambayo ilitokea ya Libasse, Arajiga akaonyesha penalty. Haikuwa penalty lakini hawazungumzi. Kwa hiyo madhaifu ya marefari yamekuwa kwenye ligi nzima, kila timu kuna sehemu ilinufaika na kuna sehemu ambayo ilinyongwa. Kwa hiyo haikuwa kwamba yalilenga kwamba kuiinua timu moja na kuishusha timu nyingine. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kuchukua hayo madhaifu ya marefari wakayatengenezea hoja za kujitetea kwenye kufeli kwao.
Sawa, nadhani miongoni mwa kauli ambayo pengine inawapa kiburi Simba ni ile kauli ya kutoka kwenye kamati ya masaa 72. Ile nadhani ndo kauli ambayo pengine Simba wanasimama nayo, kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa kwamba wao wenyewe kamati ilithibitisha kwamba refari amefungiwa kwa sababu aliwanyima Simba goli la halali.
Sasa yani ndo nini hapo maana yake? Yani refari kuwa nyima goli halali yani ndo kitu gani? Yani ndo yani kuna hoja gani ya kutetea yani?
Manake hapo Simba angezipata sasa hizo alama kidogo angejiweka kwenye sehemu salama mbio za ubingwa.
Kwani na Yanga ile goli lao dhidi ya Mtibwa angepewa ambaye line alisema offside. Si mpira kabisa uliingia kwenye nyavu, lakini line akainua offside. Sasa hapo tofauti yake ni nini? Yaani kule Simba kukataliwa goli na ile ya mechi ya Mtibwa ambayo mpira uliingia kabisa kwenye nyavu lakini line akasema offside. Yaani tofauti ya katika hayo matukio mawili ni nini? Ambayo mtu atataka kulizungumza ili moja alafu lile jingine asilizungumze. Kwa hiyo ni kutaka kujitetea tu kwenye vitu ambavyo havina maana yoyote. Yaani huyo kiongozi wa Simba, wa Mtibwa, wa Geita angekuja akazungumza kwamba ligi yetu ina matatizo ya kiuongozi, yamekuwa makubwa, yanaathiri labda mwenendo wa ligi yetu, ligi yetu haipigi hatua kutokana na vitu hivi, tunakwamisha maendeleo ya mpira wetu. Mimi ningeelewa. Lakini unavyotaka kuitake personal alafu ukaanza kujitetea wewe binafsi na hali ya kuwa wewe ambaye unachukua tukio moja na kuanza kujitetea, Wewe pia kuna matukio mengine umenufaika nayo, mbona huyasemi? Mbona hakusema kwamba mwamuzi alifungiwa kutokana na kuinyima Singida penalty? Mbona hasemi? Kama yeye anazungumza kwa njia nzuri ya kuzungumza madhaifu ya refari na kukataa, mbona hazungumzi? Wanachagua matukio ya kuzungumza. Kwa hiyo hizo excuse za ambazo hazina maana, mimi sioni kama zinapaswa kupewa nafasi hata kidogo. Then season hii pia watu waheshimu pia juhudi ambazo zimewekwa na bodi ya ligi na TFF kiujumla. Kwenye makosa yote ambayo yanafanywa na waamuzi, waamuzi wamekuwa wanaadhibiwa. Sema ni makosa yao, waamuzi watafanya nini? Kwa hiyo huu ni muda wa kupigia kelele kupunguza makosa kwa waamuzi wenyewe. Lakini hizi taasisi zingine zote zinajitahidi. Huwezi kuona refari kanyonga timu fulani ama kaifanya hivi timu fulani dhidi ya timu yoyote ile na isitoke adhabu. Ingekuwa huyo mwamuzi kafanya hivyo kwenye mechi ya Simba alafu hajaadhibiwa kweli, Simba angekuwa wana hiyo haja ya kulaumu. Mbona sisi tulinyongwa, mwamuzi akufungiwa, alafu alivyofanya kwenye timu zingine kafungiwa. Ingekuwa ina make sense, sio? Msimu uliopita kuna mwamuzi alikuwa anaboronga kwenye mechi ya Simba alafu kesho kutwa unamuona tena kwenye hiyo hiyo mechi ya Simba. Na ndio maana mimi last season nikaonekana kama nina issue person na Simba, lakini vilikuwa ni vitu vya ajabu. Kwani referee ule Sumati si alitoa penalty 3 kwa Simba kwenye ile mechi ya Namungo, sio? Alafu akaja akaonekana tena kwenye mechi gani? Mechi ya JKT. Hakufungiwa kufanya chochote, lakini kwa msimu huu huoni vitu vya kijinga namna hiyo. Kuna game last season Simba alicheza na Singida KMC pale. Singida alinyimwa penalty 3 za wazi kabisa, nafikiri alikuwa ni Hery Sasii. Baada ya pale kilifuata nini? Penalty 3 za wazi, lakini hawezi kuzungumza. Mbona hawakuzungumza last season? Kwa hiyo ni wengi wanaozungumza hivyo vitu ni kujitetea wao mbele za mashabiki zao, lakini hizo kauli huzioni zikiwa zina mlengo wa kujenga mpira wetu kiujumla. Kwa hiyo kwetu sisi wengine, licha kwamba ni kweli, lakini huo ukweli unautumia vipi? Yani unauwasilisha vipi? Yani mbona huzungumzi kwa njia ya kujenga, yani ya kujenga, yani unatumia kama utetezi.
Ujumla.
Of course tuna matatizo ya marefari, lakini kama unataka kuzungumza matatizo ya marefari, kama unaweza kutumia kosa moja la kusema kwamba si tulinyongwa hapa, sema basi na uliponufaishwa. Lakini unavyochagua hichi ukisema kila usichokisema, si tunaona kwamba nia yako wewe ni kutaka kujitetea, lakini sio kuzungumza kweli matatizo hana namna gani ambavyo tunaweza tukayatatua.
Sawa, tunakubaliana kwamba Simba msimu imefeli, na kama imefeli ni wapi ambapo imefeli kiufundi?
Simba walipofeli ni kila siku kurudia mchakato wa kujenga timu. Last season walifika finali ya CAF Confederation, walifika nafikiri nusu finali ya Azam Sports Federation, na mechi ya mwisho ndo ambayo iliamua wao kukosa ubingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwenye ujenzi ule wa timu labda walikuwa waongezee nguvu ile squad, alafu msimu huu waje wa compete vizuri. Sasa kwenye kujenga timu kuna mitikisiko yake. Bahati mbaya yule kocha ambaye alikuwa amewaongoza kwenye huo ujenzi wa timu akaondoka, na bahati mbaya zaidi yule kocha alikuwa na influence kubwa kwa group kubwa la wachezaji, na unakumbuka ule msimu yeye kwa kiasi kikubwa ndo alisimamia pia usajili wa lile dirisha kubwa, na baadhi ya wachezaji aliondoka nao, mfano Ahoua nafikiri ameondoka naye, yupo naye huko, na kuna wachezaji wengine alijaribu kuwataka lakini imeshindikana. Kwa hiyo obvious ile iliwatikisa Simba kiasi fulani, na ndio maana kwenye ile dirisha dogo akalazimika kutoa wachezaji wengi ambao labda hao wachezaji walikuwa wapo pale kwa kivuli cha kocha, sio? Sasa ikabidi wasajiliwe wachezaji wengine, na wote umeona hii performance ambayo wamepick Simba. Nafikiri wameanza kuwa na hii performance nzuri kuanzia kwenye ile mechi ambayo walicheza na Yanga pale Isamuhyo. Kuanzia pale Simba ameshinda mechi zote za ligi ukiacha na hiyo mechi ambayo walitoa sare. Lakini kabla pale timu ilikuwa kama inajitafuta, yani walikuwa bado squad ilikuwa haijatengemaa vizuri. Kwa hiyo repetition ya kila msimu kutengeneza timu, licha kwamba huwezi kulaumu sana. Sometimes wakati unahangaika kutengeneza kitu unaweza kukutana na changamoto za hapa na pale. Sasa hizo unatakiwa uzitake kama notes muhimu, usirudie makosa yale. Kwa hiyo kwa msimu huu nafikiri wataweka mazingira rafiki kocha wao huyu wa sasa aendelee kubaki huyo huyo msimu ujao, na kwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa mhimili kwenye hii squad yao mpya waendelee kuwepo msimu ujao, then waboreshe kwenye baadhi ya maeneo. Nafikiri msimu ujao watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kucompete kushinda msimu huu.
Nasri, miongoni mwa swali ambayo nakutana nalo, inawezekanaje mtu anatawazwa kuwa bingwa alafu mwisho wa msimu anaacha wachezaji karibia 11? Hii imekaaje kiufundi? Kwa sababu kwa msimu uliopita Yanga aliacha idadi kubwa ya wachezaji, lakini amebeba tena ubingwa, na kwa namna ambavyo unatazama uwezekano pia wa kuacha idadi kubwa ya wachezaji upo. Wapi ambapo tunafeli kuweza kushindana labda na Yanga kuhakikisha mambo mengine yanaenda?
Sasa unajua kuna scenarios nyingi. Miongoni mwa hizo pia Yanga wamenufaika pia na matatizo ambayo waliyapitia Simba awali. Ndo hayo nilokuambia, kocha ambaye aliingia na Simba pre-season hakucheza hata mechi moja ya ligi akaondoka. Wachezaji wengi influence ilikuwa ni ya kocha, labda baada ya kocha kuondoka wale wachezaji walitake vipi lile tukio. Na tumeona baada ya yule kocha kuondoka pia kuna wachezaji wengi wa first 11 ndani ya Simba wameondoka. Kwa hiyo Simba wakaanza tena ujenzi mpya wa timu katikati ya msimu. Ukumbukwe msimu huu Simba ka lose mechi moja tu. Hiyo mechi kai lose pia duru ya kwanza. Na kwa mfano mechi yake dhidi ya Mtibwa aka draw duru ya kwanza, na kuna mechi zingine nyingi ambazo alipoteza alama duru ya kwanza. Sasa hiyo ni faida ambayo Yanga ameipata moja kwa moja, licha ya kwamba naye msimu huu hakuwa kwenye ubora wake kama ulikuwa msimu uliopita. Lakini Simba labda angekuwa hana hizo changamoto alizozipitia, labda angeweza kucapitalize yeye huo udhaifu ambao unaonekana kwa sasa kwa Yanga. Lakini wao pia bahati mbaya walipitia hizo changamoto ambazo ziliwasaidia Young Africans. Mfano wa hilo, Yanga msimu huu amechukua ubingwa akiwa na alama 73. Msimu uliopita Yanga alichukua ubingwa akiwa na alama 84 ama 83, kitu kama hicho.
83.
83. Kwa hiyo msimu huu kachukua na 75. Kwa hiyo kuna utofauti wa alama kama ngapi hapo? Alama 8, sio?
Yeah.
Kwa hiyo standard ya ubingwa imeshuka, yani sio kitu cha kujiuliza, ni kweli standard ya kuwa bingwa kutoka msimu uliopita kuja msimu huu imeshuka. Kuna tofauti ya alama 8. Msimu uliopita Yanga alichukua ubingwa kwa tofauti ya alama ngapi na Simba? Alama 4. Msimu huu Yanga ka drop standard kwa alama 8. Msimu uliopita Simba alizidiwa alama 4. Kwa hiyo msimu huu kama Simba angeweza kukusanya alama kama alizokusanya msimu uliopita, obvious angekuwa bingwa. Lakini kwa nini ameshindwa kuwa bingwa? Na yeye ka drop standard yake. Kwa hiyo wakati Yanga ame drop standard na Simba ame drop standard. Kama Yanga alichukua ubingwa msimu uliopita akiwa na alama 83, manake Simba alifika alama ngapi? Alama 79, si tofauti ilikuwa alama 4. Msimu huu Simba kaweza kufika hata standard ya msimu uliopita, hakufika alama 79, sio? Yanga 73, kwa hiyo Simba kaachwa alama 2. Kwa hiyo 71 Simba. Kwa hiyo Simba hajafikia standard ambayo aliiweka msimu uliopita ya kukusanya alama 74 sijui. Kwa hiyo 79 msimu uliopita alikusanya.
Yeah, 79.
Kwa hiyo angekusanya alama kama alizozikusanya msimu uliopita angekuwa bingwa. Kwa hiyo ni kweli Yanga ka drop standard, lakini Simba hajaweza kucapitalize. Angeweza kucapitalize angekuwa bingwa.
Sasa na sisi swali la kumalizia, kibarua kinachofuata ni Simba dhidi ya Azam CRDB Federation. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Of course mchezo mzuri, ukiangalia timu zote mbili hazina kombe la maana kwa muda mrefu sasa. Simba huu ni msimu wa 5 sasa. Hawana kombe lolote ambalo unaweza kusema hii ni official title ya maana ambayo walikuwa nayo. Pia ni hivyo hivyo kwa Azam. Unajua Yanga alitawala hii misimu minne mfululizo, yote alikuwa anachukua kila kitu. Alikuwa anachukua ligi na shirikisho. Kwa hiyo msimu huu kashatoka kwenye hili moja shirikisho. Kwa hiyo ni jukumu la Simba au Azam mmoja wapo atakayekuwa imara ndani ya hizo dakika 90, labda ikitokea extra na penalty kupita na hilo kombe moja ambalo limewachwa na Yanga. Of course ukizungumzia general performance kwa msimu mzima, hapa katikati Simba anaonekana ana perform vizuri dhidi ya Azam, na sio dhidi ya Azam tu. Kwenye hizi mechi nafikiri kama 10 za mwisho Simba amekuwa na perform vizuri kushinda hata Yanga. Sasa kwa hiyo performance nzuri, mtu unakuwa unatamani hawa watu kwa hicho wanachokiperform, wanachokionyesha msimu huu, hii kazi isipite bure bure, basi at least wapate kitu ambacho hata miaka inavyopita utasema kuna kipindi walikuwa na timu nzuri walipata kitu fulani. Lakini hiyo ni tofauti ukija kwenye tournament kama hizi, tunazungumzia dakika 90, sio? Kuna timu inaweza isiwe imara kwenye msimu mzima wa ligi, ukaona ina ups and downs, lakini wakamanage vizuri dakika 90 na akapata ushindi. Kwa hiyo bado inabaki kuwa trick. Of course Simba ana perform vizuri, utahitaji kupata hiyo, lakini Azam pia wanajua sio issue ya kuperform vizuri kwenye msimu mmoja. Hii ni knockout stage tournament hizi. Na hapa kuna dakika 90 tu za kuamua. Kwa hiyo na wao Wanaweza wakakaza labda wakapata chochote. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Nasi nikushukuru sana.
Shukrani na wewe.